Nimekwambia vua. Ndipo binti alibaki kushangaa na kumwangalia mama yake. Nimekwambia vua upesi. Hivi kweli mama unaniambia nivue nguo mbele ya huyu baba? Ndiyo, nimekwambia vua. Huyu ni babako. Mama, huyu sio baba yangu. Maskini binti huyu pale pale alipokea bonge ya kibao. Nimekwambia vua hizo nguo mbele yangu mimi na mbele ya baba yako, tujue kwamba wewe umeshatumika sehemu za siri au la. Ndipo binti huyu alipoona hakuna namna, aliamua kutoa nguo moja baada ya nyingine. Endelea kuwa na mimi katika stori hii, fuatilia kisa mkasa kujua binti huyu kwa nini avue nguo mbele ya babake wa kambo, ili kujua ametumika au hajatumika. Movie yetu inaanzia katika familia hii. Tunamwona Madam Lisa akiwa ameketi na mwanaye mkubwa kwa jina anaitwa Mirabel pamoja na mme wake kwa jina anaitwa Emma. Ndipo Madam Lisa alitoa taarifa kwa mwanaye kuwa anahitaji kusafiri kwenda kikazi na huko atakaa siku mbili tu kisha na kurudi. Ndipo mwanaye alishangaa sana, kisha akamwambia mama yake, mama, unaondoka sawa, unaniacha na nani hapa? Ndipo Lisa alimwambia binti yake, mwanangu, usijali kabisa, utakula, utakunywa, ninakuacha na mme wangu kipenzi. Lakini wakati huo tunamwona Mr. Emma akiwa anamwangalia binti huyu kwa jicho la kumtamani vile. Ndipo Mirabel alimwambia mama yake, mama, naomba usiondoke, kama unanipenda kweli naomba usiondoke mama. Ndipo Madam Lisa alimwambia binti yake, mwanangu, tiketi imeshakatwa, nitafanya nini sasa? Na kikao ni cha lazima, lazima niondoke. Mara ghafla tunamwona Mirabel akiwa amejaa hasira sana akiwa chumbani kwake. Ndipo alijisemea, mama usiondoke, na kuomba mama usiondoke. Tunarudi upande wa pili, tunamwona Madam Lisa akiwa anaandaa mizigo yake kwa ajili ya safari. Ndipo mwanae Mirabel aliingia ndani akiwa na begi lake. Mama yake alimshangaa sana. Ndipo binti yake akamwambia mama yake, mama, nipo tayari. Ndipo Madam Lisa akashangaa sana, akamuuliza, upo tayari kwa nini? Mirabel akamwambia mama yake, mama, ninaondoka na wewe, hii ni weekend, hatuende shule, nitafikia hotelini. Ndipo mama yake akamwambia, Mirabel, huwezi kuondoka na mimi mwanangu, kwa nini unang'ang'aniza? Ndipo Mirabel akamwambia mama yake, ni lazima nisisitize mama, hebu nyamaza kimya wewe. Ndipo Madam Lisa aliamua kumfukuza mwanae na kumwambia aende chumbani kwake. Ndipo Mirabel alimwangalia mama yake kwa hasira sana, kisha akamwambia, mama, kwa nini hutaki kunisikiliza mimi mwanao? Madam Lisa kutaka maelezo kabisa, kisha akamwambia, naomba utoke nje ya chumba changu, hapa ndipo kumekucha. Baada ya Mirabel kufika chumbani kwake, mara ghafla anamuona baba yake wa kambo anaingia chumbani kwake. Ndipo Mr. Emma alimwangalia sana binti yake akisubiria muda na wasaa ufike tu aanze kumfanyia sakramenti. Upande wa pili tunamwona Mr. Emma pamoja na mke wake wakiwa wanasindikizana. Mara ghafla anakuja binti yao. Ndipo Mirabel anamwangalia sana mama yake. Ndipo mama yake akamwambia Mirabel, unalilia nini sasa? Na hiki ni nini unachokifanya? Pale pale Mr. Emma akatumia mwanya huo huo kumshika binti yake, kisha akamwambia, mwanangu, usilie bwana, mama yako anapoenda safari siku anarudi atakuletea simu au hutaki simu? Mirabel alibaki kukaa kimya tu. Mr. Emma pamoja na mke wake waliondoka. Ndipo movie yetu inaturudisha chumbani. Ndipo Mirabel aliamua kufunga mlango na ufunguo. Maskini binti huyu alilia sana, kwa nini mama yake akumpatia nafasi hata kidogo? Mara ghafla mlango unagongwa kwa nguvu. Tunamwona Mr. Emma anamwambia binti yake, naomba ufungue mlango kabla sijavunja wewe. Ndipo bwana mkubwa alipoona binti yake afungue mlango, ndipo akaamua kulegeza sauti, mwanangu, fungua mlango basi, najua unamhitaji baba, sweetheart, fungua. Ndipo Mirabel aliamua kufungua mlango bila huruma. Mr. Emma alimpiga sana Mirabel, kisha akamwambia, naomba uvue nguo pesi, vua nguo. Alipoona binti huyu asikii na ule muda uliofika kumfanyia sakramenti, si ndipo bwana mkubwa akaamua kumvuta miguu na kuanza kumtoa nguo. Baada ya kitendo hiki cha kinyama, Mirabel alilia sana, alijutia sana kubaki peke yake nyumbani. Ndipo bwana mkubwa aliamua kuvaa nguo na kuondoka. Lakini wakati huo Mirabel alibaki akiwa anahuzunika sana, alilia sana na kubaki kufikiria mambo mengi sana kichwani mwake. Hii ni siku nyingine tena, tunamwona Mirabel akiwa amekaa kwenye kochi akiwa ana watch TV. Ndipo kasikia mlango unagongwa tena kwa nguvu. Alisimama akiwa na hofu kubwa sana. Taswira aliyokuwa nayo ya uoga ikabadilika kuwa ya furaha alipomuona rafiki yake mama yake amekuja kumtembelea siku hiyo. Ndipo Mirabel alimkumbatia rafiki wa mama yake kwa furaha sana, kisha akamwambia, umefanya vizuri sana kwa kuja. Ndipo Mirabel alikuwa mwenye furaha sana, huzuni kapotea na kabaki kuwa na furaha tu. Baada ya usiku kuingia, tunamwona Mirabel akiwa amejilaza pamoja na rafiki yake mama yake, lakini wakati huo wakiwa na tablet wanaangalia nyimbo mbalimbali za video. Si ndipo bidada huyu akamwambia Mirabel, nahitaji kwenda kulala. Mirabel akamwambia, hapana, usiondoke, tulale humu humu chumbani kwangu. Ndipo bidada akamjibu tena Mirabel, hapana, kuna chumba cha wageni, inabidi nikalale kule. Lakini bidada huyu alijawa na wasiwasi sana alipomwona Mirabel akiwa na hofu kubaki peke yake. Hatimaye alikubaliana na ombi la Mirabel kulala katika chumba chake. Lakini upande wa pili tunamwona Mr. Emma akiwa amekaa anajiuliza sana, kwa nini bidada huyu achukue maamuzi ya kulala katika nyumba yangu. Ndipo Mr. Emma alikula kiapo na kujisemea, Hakika huyu akiondoka binti huyu atalipa muda wake. Baada ya kupambazuka, tunamwona binti Sivia pamoja na Mirabel kwa pamoja wakiwa wanapata chakula cha asubuhi. Si ndipo akaingia mzee baba, kisha akamuuliza Sivia, nilijua umeondoka. Ndipo Sivia akamwambia mzee baba, siwezi nikaondoka, bado nipo nafurahia na mwanangu. Lakini bidada huyu alibaki anajiuliza sana. Baada ya majibu aliyokuwa anajibizana pale na Emma, yalibaki akimsumbua kichwa na kutambua kuna jambo linaloendelea. Baada ya chakula, tunamwona Mirabel akiwa anaosha vyombo. Mara ghafla anaingia mzee wa roho mbaya, anamwambia Mirabel, ni mchezo gani unaonichezea wewe? Kwa mshangao uliomjaa Mirabel anamwangalia baba yake, kisha anamwambia, ni mchezo gani sasa? Ndipo mzee baba alipoona binti huyu haelewi somo, akamshika kwa nguvu na kumwambia, hakuna atakaye kuokoa kwenye mikono yangu. Alafu kingine anakaribia kuondoka mpumbavu wako huyu, hivyo utalipa muda uliopoteza juu yangu. Mara ghafla anaingia bidada akiwa na mshangao mkubwa sana, akamuuliza mzee baba atalipia nini? Ndipo Emma akamwambia, nilimwambia nitalipia karo ya shule, yani nitalipia kila kitu. Ndipo bidada huyu akashtuka sana, akamwambia, kila kitu nimesikia, sio kwa kauli hiyo, bali ulikuwa unamtishia. Wanasema mtu mzima dawa. Huyu dada bwana alijawa na wasiwasi sana kati ya watu wawili hawa, alibaki anajiuliza kuna kitu kinaendelea. Baada ya bidada huyu kupata muda ulio mzuri kabisa, aliamua kumfuata Mirabel chumbani kwake, akawa amemkalisha Mirabel na kuanza kumuuliza kimoja baada ya kingine. Najua we sio mtoto na mimi sio mjinga, naomba nikuulize kitu. Huyu baba yako alishawahi kukutesa au kukupiga? Ndipo tunamwona Emma akiwa anachungulia Mirabel. Baada ya kumtazama alibaki kama amepigwa na bumbuazi vile. Ndipo bidada akamuita Mirabel, naongea na wewe. Binti huyu kwa uoga alimwambia bidada, hapana, hajawahi kunitesa kabisa. Ndipo bidada huyu akashtuka, akasimama na kwenda kuangalia aliyekuwa anachungulia mlangoni, kisha akarudi akamuuliza Mirabel, niambie aliyekuwa anachungulia mlangoni ni nani? Mirabel alikataa kabisa, hakuna mtu aliyekuwa anachungulia mlangoni. Ndipo bidada akamchimba tena, sasa ni kwa nini unakosoa amani kabisa anapokuwepo nyumbani? Lakini Mirabel alizidi kumdanganya bidada huyu na kumwambia hakuna kitu kibaya ambacho kinaendelea kufanyika hapa nyumbani. Lakini wakati huo maongezi yakiendelea, mara simu ya bidada huyu ikaita akiwa anazungumza na bosi wake. Bosi wake alionekana kulalamika sana. Bidada alionekana kutumiwa email lakini hakuijibu kwa wakati. Ndipo bosi wake alimpatia maelekezo ya kwenda kutuma mzigo, lakini bidada huyu alionekana kulalamika sana, kwani leo ilikuwa ni siku ya weekend. Lakini bosi hakuelewa mchongo wala maneno, akamwambia ni lazima ukatume mzigo. Lakini bidada huyu alionekana kutopendezwa na kile kitendo. Baada ya kuwa amerudi chumbani, ndipo akamwambia Mirabel kuwa nina habari mpya. Ndipo bidada alikaa kwa umakini sana kusikiliza atakachoambiwa. Mirabel baada ya kuambiwa alionekana kuwa mnyonge sana, kisha akasema ni nani sasa atakayeniangalia? Ndipo bidada akamwambia Mirabel, hapana, baba yako alisema atakuangalia wewe. Lakini bidada huyu aligoma kabisa, akamwambia mimi sihitaji kukaa naye. Ndipo bidada akazidi kuchanganyikiwa kabisa, akaona kwamba huu mchezo hauelewi, kisha akamuuliza, we mwenyewe ulisema nakuangalia tena vizuri kabisa, iweje umuogope, iweje usikae naye? Mirabel alikaa kimya, alibaki mdomo wazi, hakujibu chochote kile. Baada ya bidada huyu kuondoka, si ndipo bwana mkubwa akaamua kuingia kwa ghafla kwenda kujisevia kama anavyojisevia chakula mezani. Mirabel akiwa amelala ametulia kabisa, ndipo bwana mkubwa alifika na kuanza kumwandaa. Mirabel akaona usimtanie wewe, huu sio mchezo. Ndipo Mirabel alimpiga teke kwenye mnyuli, kisha alikimbia. Leo tunamwona bwana mkubwa akiwa amekaa na rafiki yake, ndipo akamwambia, unajua Mirabel amekimbia, ametoroka nyumbani, naomba unisaidie tukamtafute, na kesho tu mama yake anarudi. Kutokana na tabia alizokuwa nazo mbaya, rafiki yake alimpinga kabisa, kwani alishawahi kumkataza tabia hizi za ufuksa za kumfanyia vitendo vibaya huyu binti. Baada ya kumwambia ujinga na upumbavu anaofanya, ndipo rafiki yake aliondoka. Kweli bwana, leo ikafika, tunamuona Madam Lisa akiwa amefika ndani mwake. Mara mmewe alimpokea kwa furaha sana. Baada ya mapokezi mazito, mabusu hapa na pale na furaha kama yote, kisha wariketi. Lakini Madam Lisa alimwona mme wake kama hayuko sawa hivi, alimuuliza, hivi uko sawa kweli wewe? Ndipo bwana mkubwa alitoa tuhuma kama zote kuhusu mtoto wake, kisha alisema, siamini kama ni mtoto wako kweli yule, hivi ni damu yako kweli ile? Anafanya vitu vya kipumbavu na vya kipuuzi. Nilimkuta na wanaume 6 mtaani, amekuwa ni wa kutoka nyumbani asubuhi na kurudi nyumbani usiku. Nimekuwa nikimfundisha sana na kumuonya na kumkanya, lakini ananiambia mimi si baba yake, sina kauli juu yake. Ndipo bi mkubwa Lisa alichanganyikiwa kabisa, mwanangu siku mbili hayuko nyumbani, hata bila kunipatia taarifa, kunipigia simu hakuna. Ndipo bwana mkubwa akajitetea sana, akamwambia, nilishindwa kukupigia simu nikihisi kwamba utapata stress wewe. Ndipo bi mkubwa akachanganyikiwa kabisa, akamwambia, ama kweli yule sio mtoto wangu, Sio mtoto wangu yule. Maskini mama huyu anazidi kumkana mwanaye kwa maneno yaliyojaa uongo na kumwamini mwanaume anayempa mapenzi ya udanganyifu. Baada ya bwana mkubwa kumjaza mama huyu ujinga, wakiwa wamekaa wametulia kabisa, mara ghafla tunamwona Mirabel anaingia. Alijawa na furaha sana mtoto kumuona mama yake, akamwambia, mama umerudi. Kwa hasira aliyokuwa nayo mama huyu alimpiga mwanaye kibao na kudondoka chini. We mjinga mpumbavu, muda huu unatoka wapi? Mirabel alishangaa, alibaki kumwangalia mama yake. Mama yake alimwambia, naomba usogee hapa, sogea hapa. Kisha akamwambia, naomba uniambie, umeanza kulala na wanaume mitaani eti eh? Maskini binti huyu alilia sana, akamwambia mama yake, sijalala na mwanaume yoyote mtaani. Kutokana na ujinga aliyojazwa mwanamke huyu, bila uoga, bila aibu, akamwambia binti yake, kuna njia moja tu ya kugundua. Si ndipo akamwambia binti yake avue nguo mbele baba yake. Binti akashangaa sana, akamwambia, siwezi nikavua nguo mbele huyu mzee. Pale pale alipokea banzi moja ambalo lilimchanganya akili pamoja na mwili. Alijikuta anavua nguo bila kukusudia. Nguo moja moja ilianza kutolewa, lakini wakati huo bwana mkubwa alibaki kukodoa macho kweli kweli. Maskini Mirabel aliendelea kutoa nguo moja baada ya nyingine tena, huku bwana mkubwa alibaki kuduaa tu akila kwa macho. Baada ya kitendo kile cha kinyama kuaibishwa, binti huyu aliingia chumbani kwake akiwa amenyong'onyea mwili na roho. Lakini upande wa pili tunamwona rafiki yake Madam Lisa akiwa ameamsha, anafoka kinyama kweli kweli. Anamwambia rafiki yake kwamba ni kipi unafanya? Umechanganyikiwa? Madam Lisa akamjibu, nini shida? Mbona sikuelewi? Unielewi? Ninaongea kuhusu mwanao. Hivi umechanganyikiwa kweli wewe? Huyo si mtoto, ni mwanamke. Unamvulisha nguo mbele ya mwanaume. Ndipo Madam Lisa akamwambia bidada, sijaona shida yoyote. Alafu cha ajabu zaidi, nashangaa unanipigia kelele tu na kunipandishia sauti ambazo hazina msingi wowote. Sikiliza nikwambie rafiki yangu, umeambiwa mtoto hajalala siku mbili hapa nyumbani, na mimi mwenyewe siku mbili niko hapa kwako. Ndipo Madam Lisa akamwambia rafiki yake, kwa nini unanidanganya? Mume wangu kipenzi, mume wangu mtarajiwa hajawahi kunidanganya kwa chochote, kwa lolote lile. Ninamwamini sana mume wangu. Kutokana na uchungu aliokuwa nao bidada huyu, alizidi kumwambia rafiki yake, mimi ni rafiki yako, nimekaa hapa siku mbili, ninakuelezea nilichokiona. Lisa, kuna kitu kinachoendelea hapa, hujakigundua tu. Hebu nisikilize, unawaza kibinafsi sana, na ipo siku utanitafuta na kuniona mimi ni bora. Kisha bidada huyu baada ya kuongea kwa uchungu mwingi sana alimwacha rafiki yake na kuondoka. Lakini kwa upande wa pili, baada ya usiku kuingia, tunamwona bwana mkubwa akiwa anaingia kwenye chumba cha bidada, kwani ana muda sana bila kumshughulikia huyu mtoto. Ndipo Mirabel akashtuka usingizini, akatambua kwamba kumekucha hapa, akaanza kumwomba msamaha sana baba yake, akamwambia, naomba usinishike mimi. Ndipo bwana mkubwa akaanza kubembeleza, si unajua ni muda sana hatujafanya hichi kitu, leo ni mara ya mwisho tu, mara moja tu. Ndipo Mirabel akawa mbogo, akaamua kumpiga baba yake, akaona huyu mtoto ataniumbua kwa mama yake, ndipo akamgeuzia kibao, akaanza kumsurubu sana Mirabel. Ama kweli kichapo alikichezea. Tunarudi upande wa pili, chumbani kwa bidada Lisa, anasikia kilio cha mtoto wake akiwa anapigwa vile. Mara ghafla akaingia kwenye chumba cha binti yake, alikuta varangati kama lote. Ndipo akamuuliza mme wake, kulikoni? Ndipo mme wake akaamua kusingizia maneno ya uongo sana kuhusu binti. Huyu mwanao ni mpuuzi sana, anaongea na wanaume usiku, tena mambo ya ajabu, mambo ya mapenzi. Bidada mkubwa pia naye akajaa kwenye mfumo, akaona usinichezee mwanangu, unanifanyia mambo ya upuuzi kama haya, akampatia kichapo kama chote. Ama kweli Mirabel alijutia kuzaliwa. Baada ya adhabu ile kwa binti yao, walikana kujadili. Kisha mzee baba akamwambia mke wake, huyu mtoto nitamnyoosha, nikabidhi tu, yani atakaa sawa, niamini mimi, hichi ninachokwambia utakiona tu. Baada ya asubuhi kupambazuka, Mirabel alimfuata mama yake ili kumweleza ukweli wote. Mama, naweza kuongea na wewe? Ndipo bidada Lisa akamwambia, uongee na mimi kuhusu nini? Uongee na mimi kuhusu ujinga wako, kuhusu upumbavu unaofanya. Hebu jitazame kwanza jinsi ulivyo, jitazame na ujinga unaofanya. Ndipo Mirabel akamwambia mama yake, mama, nahitaji nikuambie kila kitu, utautambua ukweli tu. Ndipo Madam Lisa hakutaka kabisa kumpa nafasi binti yake ya kuweza kuzungumza kama rafiki. Mirabel alichokiambulia ni kupewa kipigo tu na mama yake kisha na kufukuzwa. Leo ni siku nyingine tena, usiku ukiwa umeingia, tunamwona bidada mkubwa akiwa bizi na kazi zake. Ndipo bwana mkubwa akaamua kumletea chai mkewe ili anywe aweze kuondoa usingizi. Baada ya muda kupita, tunamwona bidada akiwa anasinzia. Ama kweli bidada huyu anaishi na nyoka bila kutambua. Ndipo bwana mkubwa Akarudi na kumkagua mke wake kama amekolea usingizi. Movie yetu inatupeleka upande wa pili, tunamwona bidada Mirabel akiwa amejilaza kitandani akiwa yuko oi nyanga nyanga, mkononi ameshikilia beto akiwa amevuta madawa kulevya. Mirabel kabadilika kabisa. Ndipo ghafla mlango ukagongwa, akaamua kuficha kila kitu. Tunamwona mzee baba akiwa anaingia kwa kutamani vile, kwani mchezo huu kaumisi sana. Si ndipo akaanza kumshikashika bidada huku akimtamani na kuanza kumpiga makisi kama yote. Mara ghafla Mirabel akasema usinichezee we baba, kwa kuwa alikuwa ameshachanganya akili yake na madawa kulevya pamoja na pombe. Aliamua kumchoma na beto, kwani aliamua iwe vita ni vita mura. Mirabel kutokana na unyanyasaji aliyokuwa amefanyiwa muda mrefu, alikuwa na hasira sana. Alidhamiria kabisa kumwangamiza huyu jamaa. Muda si mrefu tunamwona bidada Lisa akiwa amekamatwa na polisi. Alijitetea sana. Mbele yake alimwona rafiki yake, kisha alimwomba msaada na kumwambia amsaidie, lakini rafiki yake alibaki kumtazama tu, hakuwa na msaada wowote. Lakini kwa mbali tunamwona bidada Mirabel akiwa anashuhudia tukio zima la mama yake kukamatwa, ndipo yeye pia aliamua kutoroka. Lakini upande wa pili tunamwona Lisa pamoja na rafiki yake. Rafiki yake alimwambia Lisa, kosa ulilolifanya wewe ukutaka kumpatia nafasi mwanao, ulimwamini sana mme wako mtarajiwa na kumuona yeye ndio kila kitu. Lakini bidada huyu alimwambia rafiki yake, sina msaada wowote na hii ndio adhabu yako, na huu ndio mwisho wa filamu yetu. Waweza kuniambia nini umependa katika filamu hii na umejifunza nini kutokana na filamu hii? Uishi na mtoto wako kama adui au kama rafiki? Kama hujasubscribe channel yetu, na kuomba subscribe ili kuweza kupata notification pale tu tunapoweka movie mpya.
Hapa utaweza kupata hadithi fupi na za kuvutia za movie pamoja na maelezo ya kina kuhusu wahusika na matukio makubwa. Ikiwa unapenda filamu na unataka kujua yaliyomo bila kuangalia kwa undani, hii ni channel bora kwako.